Mafanikio na hatua ambazo Barrick imeifikia na imechangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Nadhani Mark ameshaelezea kwa kifupi kwamba tangu Barrick imechukua migodi ya North Mara, Bulyanhulu na Buzwagi, jumla ya kiasi ambacho kimechangiwa kwenye ukuaji wa uchumi ni zaidi ya trilioni 5.3, ni kama 2.187 US dollars. Na mchanganuo wa hayo mambo mbalimbali ambayo Barrick imeweza kuyaleta kwenye uchumi kama tunavyoonyesha katika presentation yetu, utaona kabisa asilimia 47 ya hicho kiasi imepelekwa kwenye suppliers au wale watoa huduma na bidhaa mbalimbali ambazo ni karibia trilioni 2 na zaidi, na asilimia 40 imelipwa kama kodi na tozo mbalimbali kwenda serikalini. Utaona vile vile kuna asilimia 9 ambayo ni mishahara mbalimbali kwa wafanyakazi na macontractors wetu tunafanya nao kazi. Kwa hiyo Barrick imetambuliwa kama mchangiaji mkubwa sana kwenye uchumi wetu wa nchi, na ukiangalia kama tulivyoeleza asilimia 80 sio ndogo ya kwa matumizi yote kwenda kwenye jamii yetu. Vile vile asilimia 96 ya wafanyakazi wetu wote ni Watanzania kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo tunataka tu kwenda haraka haraka ili muweze kuona mafanikio yaliyofanyika katika mwaka huu kuanzia Januari mpaka kota ya tatu. Tunaelewa kabisa kwamba Bulyanhulu imeendelea kusheneza uzalishaji wake katika hicho kipindi na tumewekeza zaidi kwenye capital development. Upande wa North Mara tuna underground na open cast. So underground ni ile migodi ambayo iko chini ya ardhi na open cast ni yale ya kwenye mashimo ambayo yote kwa pamoja wake unaona yamefanikiwa sana katika hichi kipindi cha kota ya tatu au kwa ujumla kuanzia mwaka ulivyoanza hadi kota ya tatu. Upande wa North Mara tumefanya Gona Mine kwenye upande wa open cast, kwa mgodi wenyewe unazalisha, unafanya uchimbaji na uchekechuaji wa hizo gold, na tumeona vile vile kuna mafanikio makubwa sana yametokea upande wa tafiti exploration. Upande wa Gakona mfano kulikuwa na drilling zilizofanyika ambazo zimeleta matokeo ambayo yanavutia sana na yanaonyesha kabisa kwamba kuna dalili kubwa ya kuongeza uhai wa huu mgodi wetu wa North Mara. Barrick inaendelea sana kuangalia fursa mbalimbali kwa ajili ya kupata maeneo mapya ya upanuzi kama alivyoeleza Mark kwamba tunahitaji kupata migodi mingine. Kwa sasa tuna migodi miwili ambayo inafanya kazi. Tunategemea tukipata ushirikiano wa wananchi wa serikali tuweze kuvumbua maeneo mengine kwa ajili ya kujenga mgodi wa tatu. Masuala mengine kwa ujumla wake utaona kwamba kama Barrick tumeendelea sana kuwekeza kwenye jamii, maeneo ya jamii. Nadhani wote mtadhihirika, wale ambao wamepata nafasi leo tulienda kuangalia shamba la mfano la uzalishaji wa mboga mboga ambalo litaajiri vijana. Vile vile tumewekeza zaidi kwenye mahusiano na serikali. Pamoja na hayo mtaona kuna matokeo ambayo tumeshayaona. Barrick ilitangazwa kuwa especially kwenye mgodi wetu wa Bulyanhulu kwamba ilitokea kuwa kinara katika utekelezaji wa National Social Security Fund au hii ni NSSF. Na vile vile tunaona North Mara na Barrick kwa ujumla wao zilitambulika kuchangia kwa kiasi kikubwa katika pato la nchi kutokana na export na foreign exchange, yani kwenye hizi kutumia hela za nje. Kwa hizo ni sehemu ndogo tu ambayo ya mafanikio ya Barrick. Kwenye ule mgodi wetu ambao tumeufunga wa Buzwagi, eneo kubwa la Buzwagi linategemea kubadilishwa kuwa eneo maalum la uchumi. Kwa pale wameanza kuonyesha wawekezaji mbalimbali ambao wanavutiwa na ile eneo, na tunategemea sana kwamba lile eneo litabadilika kutoka kuwa mgodi na badala yake itakuwa ni special economic zone.
Sogeza hii slide. Okay, kwenye hii slide inayofuata nitaenda haraka haraka. Tumeona tu vile vile kuwajulisha waandishi wa habari, viongozi wa serikali na watu wote mliokuwepo hapa kwamba katika kipindi hiki cha kuanzia Januari mpaka kota ya tatu utaona kabisa rekodi yetu katika masuala ya usalama na mazingira ni ya hali ya juu. Ukiangalia kabisa tunaendelea kuangalia matatizo mbalimbali yale yaliyoko migodini yanapungua, kwa sababu tunafanya kazi, tunataka kila mtu arudi nyumbani kwao akiwa salama. Kwa hiyo grafu inakuonyesha jinsi tunavyoendelea kufanya vizuri na kwamba katika huu mwaka hatuja rekodi tukio lolote baya la mazingira au la masuala ya usalama. Kwenye upande wa masuala ya afya, kama mnavyoona wafanyakazi wetu karibia wote wameshafanyiwa chanjo. Hapo utaona kuna zaidi ya wafanyakazi 5485, na ukiangalia kwenye statistics zetu katika kota hii tulikuwa na wafanyakazi 5000, wao 400 ni wale ambao walikuwa, lakini tulikuwa na kampeni kubwa na tunafurahi kuripoti kwamba katika ile eneo tulishirikiana na serikali kuhimiza wafanyakazi wafanye chanjo. Upande wa malaria tunaendelea na kampeni za kuzuia malaria katika migodi yetu ili wafanyakazi wetu wawe salama, na kama nilivyosema tuna kampeni ya kusema watu warudi nyumbani kwao wakiwa salama. Kwa hiyo hii hapa nadhani ni kama tumeshaelezea, sema tu inakuonyesha kwa ukaribu zaidi kwa matokeo ya migodi yetu, utendaji wake kazi. Na hizo grafu hapo zinaonyesha ni tons of gold au gold materials. Kwa hiyo hizo ni tani ambazo tumeweza kuzichimba katika kipindi hapa mpaka kota ya tatu mwaka huu, na utaona inavyoongezeka kwa kasi. Na hii inatokana na umahiri wa wafanyakazi wetu, uwekezaji, pamoja na ile kwamba mgodi au Barrick inaangalia long term. Kwa hiyo tunaangalia kwamba tuweze kutoa manufaa chanya kwa jamii na kwa nchi. Kwa hiyo tunategemea hiyo trend itaongezeka, na ndio maana tuna uhakika na tunaamini kabisa kwamba ukichanganya Buli na North Mara tutakuwa na tier 1 facilities. Na hizo performance ambazo tumeziweka hapo zinadhihirisha hilo. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni kwa performance ya mashimo pale North Mara, na yenyewe utaona kabisa kutoka kwenye mashimo tunaendelea kufanya uchimbaji wa stadi wa hali ya juu. Haya ni masuala ya utafiti na kutafuta mazingira mapya ambayo ni exploration, na nadhani kwenye hili hapa lina za kuwepo kwenye hizo tulizowapani hizo documents ni kuonyesha maeneo ambayo tunaendelea kufanya utafiti mbalimbali na jinsi gani kama mgodi na kama Barrick tuko serious kwenye kutafuta fursa za kupanua uendeshaji au kufungua migodi yetu mipya. Kwa naomba nije kwenye eneo la uwekezaji wetu kwenye jamii kwa haraka haraka. Utaona kabisa kwamba kama Barrick tunalipa kodi na tozo mbalimbali, lakini vile vile mgodi unaishi vizuri na jamii yake na kuhakikisha kwamba jamii inapata maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunawekeza sana kwenye social projects, na kama tulivyoonyesha kwenye huo mchanganuo, tangu Barrick imechukua migodi tayari tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 17 ambayo ni milioni 8.1 US dollar. Na maeneo ambayo kama Barrick tunawekeza ni kwenye elimu, education, tunawekeza kwenye masuala ya maji, tunawekeza kwenye masuala ya infrastructure, economic development au economic activity, masuala ya utendaji wa uchumi, pamoja na mambo mengine ya kijamii kama michezo na shughuli mbalimbali za afya. Okay, kwa huu ni mfano kwa wale ambao walipata nafasi leo kwenda kwenye shamba. Kuna shamba kubwa la vijana 100 ambalo limetengenezwa hapa North Mara Kwa ajili ya uzalishaji wa mboga mboga, na tayari wanakuwa na soko. Soko lao la kwanza itakuwa ni mgodi, na kile itakachozidi watapata soko maeneo mengine, lakini kama mgodi tuko tayari kuwa support. Na hii nataka kusaidia kwamba vijana wengi wajue kuna sehemu nyingine wanaweza wakapata kipato, sio kwamba lazima uende kwenye migodi kwa ajili ya kuiba material yale ya migodi au kuchukua mawe. Na tumeona jinsi gani vijana walivutiwa na hiyo project ambayo tumefanya. Na kwa upande wa Buli, tunaonyesha kabisa kule Bulyanhulu tumewekea wa shule ambayo inaendelea kujengwa, ni shule ya kisasa kwa ajili ya wasichana, na hiyo shule ina madarasa, tumejengea ofisi, kuna dormitory na full science laboratory. Kwa hiyo hii na again inaonyesha kwamba ni uwekezaji wa Barrick na Twiga kwa pamoja, kwamba tunajali vile vile jamii ambayo inatuzunguka. Nikienda haraka haraka kwenye local content, jinsi gani tunahuisha uchumi wa zile jamii au mazingira ambayo tunafanyia kazi. Nadhani ile yenyewe CEO wetu Mark ameshalielezea kwamba 80% ya matumizi yetu kwa suppliers na service providers zinaenda kwa wale ambao wako registered hapa Tanzania, na katika hao 57% ni wale ambao wanaitwa indigenous Tanzania, kwamba ni makampuni ambayo kutokana na sheria ya mining regulation, sorry, local content regulation, ni wale ambao wanamilikiwa kwa sehemu moja au nyingine na Tanzania. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa, na kwenye uchumi ni kitu kikubwa sana ambacho kitatuletea maendeleo yetu na yatakuwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo mgodi unalipa kodi, lakini na hawa suppliers vile vile wanalipa kodi kwenda serikalini. Kwa upande wa wafanyakazi nadhani tumeshalieleza kwa undani zaidi. Hapa nimekupa tu mchanganuo ili uweze kuona kwamba tuna wafanyakazi 5,000 hadi ilipofika kota ya tatu. Kwa hilo lenyewe kwamba ni jambo kubwa, kutoa ajira za watu 5,000 ni kitu kikubwa sana. Lakini katika hao 96% ni Watanzania. Na utaona kabisa kwamba 58% ni management. Kwa kama mgodi wa North Mara, meneja mkuu na meneja mkuu wa mambo ya operation wote ni Watanzania. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kuna nia dhati ya Barrick pamoja na Twiga kuwawezesha Watanzania na kufanya hii migodi iendeshwe kwa ufanisi. Kwa hiyo nadhani kwa hilo ndio itakuwa mwisho wa hiyo presentation. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani nitarudisha hii mic kwa Mark na labda MC wetu aweze kutuongoza kwa ajili ya maswali. So Mark
If you don't know where you're going, then you can go anywhere.
anasema usipokuwa unajua unaenda utapelekwa mahali popote.
And what I want to show you is how we're progressing with our safari in Bulyanhulu and North Mara.
Na jinsi ninayotaka kufanya ni kuonyesha jinsi tunavyoendelea kwenye safari yetu katika migodi ya Bulyanhulu na North Mara.
And I hope everyone can see that the team in here in North Mara particularly, but also in Bulyanhulu, we've made a massive transformation from mines that were broken to mines that now have operations, Bulyanhulu for 20 years and North Mara to 2040.
Na nadhani kila mmoja ataona jinsi timu ilivyofanya kazi yake vizuri na kuibadilisha ile migodi ambayo ilikuwa inaonekana kama imekufa. Ukiangalia kwamba Bulyanhulu
And today, this morning, I met with Her Excellency, the President of Tanzania, the Republic of Tanzania, and we discussed Twiga and the progress that we are making in Twiga.
na leo nilikuwa na bahati ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumwelezea maendeleo na jinsi Twiga ilivyopata mafanikio.
And I explained to her that we have, since we formed Twiga, we've paid out, we've invested 5 trillion shillings in the economy of Tanzania.
Na nimeweza kumweleza Rais kwamba tangu tumetengeneza Twiga Barrick na migodi yake imechangia zaidi ya trilioni 5 katika uchumi wa Tanzania.
And we've invested 2.3 trillion shillings in tax. We've paid taxes and royalties and contributions to the Treasury of 2.3 trillion shillings.
Na katika hiyo kiasi cha shilingi trilioni 2.3 zimelipia kodi na tozo mbalimbali za serikali.
And we also discussed the importance of education. And this is very critical because after this meeting, we believe that the future of Africa is investing in the younger people, the younger Africans. And we at Barrick, we absolutely agree with the president.
Na pia tulipata nafasi ya kujadili umuhimu wa elimu na kwamba kama Barrick tunaamini kabisa kwamba jamii changa au vijana wanategemea elimu kwa ajili ya kuendeleza bara.
And you'll see, ladies and gentlemen, how we've grown the number of Tanzanians in our business. 96% of all people who work at Bulyanhulu and North Mara are Tanzanian.
Na mnaweza mkadhihirisha hilo kwa jinsi mgodi ulivyotoa nafasi kwa Tanzania. Mpaka sasa hivi asilimia 96 ya wafanyakazi wote wa Bulyanhulu na North Mara ni Watanzania.
And also our local content is increasing every quarter. And today, 80% of our investments are local.
Na pia matumizi yetu kwenda kwa wasambazaji na watoa huduma mbalimbali kwa wale ambao ni Watanzania yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Mpaka sasa hivi asilimia 80 ya matumizi yetu inaenda kwenye makampuni ambayo yako Tanzania.
And we discussed the importance of attracting additional investors into the mining industry. And Barrick is a big supporter as a partner of the government to attract new investment. And also, Barrick is wanting to find and build more mines. Two is not enough.
Na pia tuliongea umuhimu wa kuvutia wawekezaji zaidi na wawekezaji katika maeneo ya migodi na kuonyesha nia ya Barrick ya kutafuta maeneo ya kujenga migodi mipya. Tunahitaji migodi mipya mingi, kwa sasa tunao miwili na haitoshi.
And you know, ladies and gentlemen, Tanzania has all three pillars of any successful economy. The one pillar, agriculture. The other pillar, natural resources, mining and gas. And the third pillar, tourism. And now all we have to do is attract people to come and build on those pillars.
Na kama wote tunavyotambua, nchi yetu ya Tanzania inayo misingi thabiti kwa ajili ya ukuzi wa uchumi. Misingi hiyo mitatu ya muhimu ni kilimo, rasilimali kama madini pamoja na utalii.
And so with that introduction, I'm going to hand over to Melkery, and he's going to take you through the presentation in Swahili so that you understand without translation.
Wanafanya wanaita speculation kwa ile lugha nyingine ya kikwetu, lakini hiyo sasa ni kubashiri na wanapandisha thamani bila kuwa na vigezo vya msingi. Yuko mthamini mkuu wa ardhi wa Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi. Sisi tunapotaka eneo lithamanishwe ili mwekezaji aweze kufidia kama kuna watu wa kuondolewa, tunamtumia huyo mthamini. Yupo, vigezo vya uthamini vinajulikana na sheria ya uthamini ipo. Kwa hiyo hatutegemei kwamba hiyo nayo itakuwa sababu ya kushindwa kuthamanisha na kila mtu apewe haki yake sawa sawa na anavyostahili kupewa. La mwisho, kwa sababu ndugu zetu wametoa taarifa ya utendaji wao, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sana Barrick. Kazi mnayoifanya inaonekana, matunda yamekuwa makubwa kuanzia ngazi ya taifa kushuka mpaka hapa kwenye jamii. Na kwa sababu tuko ndani ya jamii ya Wanatarime, nilikuwa naainisha hapa nikaona kwamba wao wameweka vipaumbele 6 vya maendeleo ambayo mpaka sasa hivi wameshatenga dola milioni 8.1, sijui ni bilioni ngapi ya Tanzania au trilioni.
Lakini hii fedha wameweka kwenye miundombinu na inahitajika hapa ili miundombinu iwe safi. Na mpaka sasa hivi 18% imeelekezwa kwenye miundombinu. Muone faida ambayo inakuja Tarime. Wameweka elimu 42% na hata shule hii nasikia ni mdau mkubwa wa shule hii. Wapigeni makofi kwa sababu naona matunda kwamba wanajali elimu. Lakini pia tulishawashauri na nilisema wakati ule kwamba watusaidie kusomesha wataalamu wa hii sekta yetu ya madini. Tupate wataalamu wabobezi watakaosema mpaka kitu kinachoitwa artificial intelligence in mining. Watusaidie kusomesha hao watu ili Tanzania na sisi tuondokane kwenye utafiti wa kizamani kutumia vyombo vya karne zilizopita, twende na teknolojia ya kisasa ya kubaini madini yalipo, kiasi cha madini tulichonacho, tuweze kutangaza hizo fursa ili migodi mingine ipatikane, kama alivyosema Dr. Bristow kwamba tunahitaji migodi mingine miwili haitutoshi. Rasilimali hii Mungu katuwekea, ni lazima tufaidikie kwa kutumia teknolojia ya utafiti ambao ni wa uhakika na ni wa kisasa. Lakini kwa swala hilo lingine ambalo linaendelea kujitokeza hapa na nimesikia kwenye minong'ono ni swala la watu kutegesha tegesha katika maeneo ambayo uwekezaji unategemea kutokea. Naomba tu nitumie jukwaa hili kuwaeleza kwamba serikali ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ambaye anapenda sana haki, hataki mtu anyimwe haki yake, hataki mtu achukue haki ya mtu mwingine. Rais ana makusudi mema kwa wachimbaji wadogo wa nchi hii na ana makusudi mema kwa wachimbaji wakubwa wa madini wa nchi hii. Na ukitaka kujua ni kwa kiasi gani rais anafuatilia hii sekta yetu ya madini, leo kabla ya huu mkutano kasema mwenyewe Dr. Bristow aliitwa Ikulu. Nafikiri rais angemuita Ikulu mtu ambaye hafuatilii kwa karibu mambo ambayo yanafanyika hapa. Na moja ya masuala ambayo rais anapenda sana kuona ni haki. Kama kuna watu ambaye eneo lao linahitajika kwa ajili ya uwekezaji, kutumia mifumo na sheria na kanuni za uthaminishaji, watathminiwe, walipwe na walipwe haraka bila kuchelewesha malipo yao. La pili, kama kuna watu wanatumia hiyo fursa kuja kutegesha na hawana haki, na ikathibitika kwamba ni wategeshaji hawana haki ya kufidiwa chochote, na wanawekeza vitu kwa sababu wanajua kwamba ile eneo linaweza kuja kufikiwa na upanuzi wa mradi, hata rais hata kuunga mkono, hata uende kwa nani, hata serikali ya wilaya, hata mkuu wa mkoa, hata sisi wizara tunasema usifanye kitu hicho, maana yake kama sio haki yako hautoipata. Habari ya kutegesha kutegemea kulipwa, kama ni haki yako, sisi hatuna shida. Tukipata taarifa kwamba una haki, tunamsukuma huyo akulipe. Barrick atakulipa bila shida. Kama unategesha, ndugu yangu pole, tegesha, lakini ujue kwamba haki ni haki kwa kila mtu, kwa tajiri na maskini, na hilo halitavumilika. Na sisi kama wizara tunazidi kutoa maelekezo ambayo ni ndio position ya serikali kwamba hakuna tegesha yeyote atakayelipwa kwa kuja kutegesha katika eneo ambalo hana haki au amekuja kujitegesha makusudi ili fidia ikija apate yeye. Unaweza kukuta mtu ametoka Ngara kaja kutegesha hapa, yeye avune, hata yule maskini ambaye ndiye alikuwa kwenye ardhi asipate hata senti moja. Haikubaliki. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sisi kualikwa tena leo na mdau mwenzetu kuja kushuhudia maendeleo ya kazi za mgodi huu, tunajisikia faraja. Tunakuja ili kumtia moyo na kuendelea kuwafanya wanatarimu wajue kwamba mgodi huu sio wake, ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hamiliki peke yake, tunamiliki pamoja, na ndio maana tunayo ile kampuni inaitwa Twiga Mineral Corporation Limited. Tuko pamoja, sisi ni sehemu ya hii. Anayehujumu hii anayehujumu serikali ya Tanzania, na anayetoa ushirikiano tufanikiwe anasaidia serikali ya Tanzania iendelee kuvuna mabilioni na matrilioni ya fedha na madini ambayo yatakwenda kulipeleka taifa hili mbele, ili rais wetu aendelee kujivunia kuwa na hii sekta. Ametuambia kufikia 2025, 2025 pato la taifa linalotokana na makusanyo yanayopatikana kupitia madini lifikia 10% ya GDP. Lakini mpaka sasa hivi na unajua bado tuna zaidi ya miaka miwili mbele, tumefikia 8%. Kwa hiyo sisi hatuko kumwangusha rais wetu, tunataka tuvuke lengo, na ili tufikie lazima wote tushirikiane ili madini haya ambayo ametujalia Mungu katika nchi hii ya aina mbalimbali yaendelee kuleta tija kwa Tanzania na hususan kwa wale ambao madini yanapatikana katika maeneo yao.
Ombi tu. La kwanza, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mwongozo ambao ametoa. Na leo tunapozungumza hapa fedha CSR imerudi hapa Tarime. Mheshimiwa Naibu Waziri, ukweli ni kwamba Nyoyo za watu wa Tarime zilikunjika sana. Na ilifikia mahali tukashindwa kuaminiana kama viongozi wa siasa, viongozi wa chama na viongozi wa serikali. Kwa sababu fedha imekaa zaidi ya miaka 3 hapa bila kufanya kazi. Na bahati njema ni kwamba Barrick haikuhusika kabisa. Na watu walishangaa kwamba Barrick ni watu wema, kwa sababu mpaka waliandika barua ya kulalamika kwamba tunazo fedha za kwenu hazitumiki, na watu wanalalamika. Kwa kwanza tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia na Waziri wa Madini. Na iweke tu mstari kwamba ukweli ni kwamba pia hatukuwa na lawama kabisa kwenye Wizara ya Madini. Wakati wote kulikuwa na malalamiko mpaka waziri mwenyewe amefika hapa, ametoa maelekezo, kukawa na shida. Kwa naomba la kwanza ni vizuri Mheshimiwa Waziri na serikali mwasaidie watu wa Barrick. Zile kazi za serikali zifanyike pasipo kikwazo na Barrick wafanye kazi yao. Wamekuwa wakilalamika mara kwa mara kwamba wanakwamishwa kwa mipango iliyonayo. Kwa mfano, leo tumetoka kuangalia mradi mkubwa sana mzuri wa kilimo kwa ajili ya vijana wetu. Vijana wa maeneo haya hawajui kilimo, wanajua dhahabu. Kwa kuwafundisha kulima na kupata soko la mazao yao, itawafanya wasiende kuvamia mgodi, itawafanya wawe busy na wapate kipato pia, na itaongeza mahusiano katika maeneo haya. Lakini hoja pia ya msingi hapa, Mheshimiwa Waziri, kwa mfano, yako malalamiko ya kawaida kabisa ya bei ya ardhi kwa maeneo ambayo yanafanya compensation. Barrick haihusiki. Anayefanya udhamini wa ardhi hapa ni watumishi wa serikali, lakini wananchi kwa sababu hawaelewi wanasema mgodi haujawalipa. Kwa kuwasaidia Barrick, tunapoleta malalamiko ya wananchi ya namna mbalimbali, lazima tukutane haraka, tujadiliane, watu wasikilizwe, tupate majibu na tuweze kusonga mbele. Na sisi tupo tayari kutoa ushirikiano wakati wote. Ombi lingine, nimshukuru sana afisa madini kwenye wizara yako. Kulikuwa na malalamiko hapa, tulimpigia simu, mkamwelekeza, amefika, akakaa na wachimbaji wadogo wadogo na viongozi wote katika eneo hili. Watu walifurahi sana kwa ushirikiano huo, kwa sababu walikuwa wanazungumza mambo ambayo hawajui, lakini alipokuja akaeleza pale ambapo walikuwa hawajui wakajua. Sasa tunaanza ukurasa mpya kuanza kufanya kazi. Tungeomba pia ushirikiano huo uendelee. Sisi ni viongozi na wananchi hao wanategemea serikali ambao wanaipenda Chama cha Mapinduzi. Kukitokea changamoto tukutane, tuweze kushauriana. Swala la mwisho, Mheshimiwa Waziri, yako maneno yanazunguka kwenye mitandao ambayo inaonekana ni mgodi wa Barrick unahusika. Kama nilivyosema pale, nirudie, hata mimi kabla ya kuwa mbunge nilikuwa nafikiri Barrick sio watu wema sana, lakini tumeita kwenye vikao mara kadhaa, general manager amekuja, afisa wetu amekuja, viongozi tunakutana mara kwa mara, tunazungumza yale ya kwao, tunaweza kuambia. Mara nyingi tunakuwa upande wa serikali. Kwa hiyo tungeomba hizi hoja zitenganishwe. Kwa mfano, hapa kuna kampuni ya Twiga ambayo ni kwenye share ya serikali na mgodi wa Barrick. Kama kunakuwa na malalamiko ambayo mgodi unaelekezewa, ni wazi kwamba kama serikali haikuchukua nafasi yetu kulisemea hilo, lazima watapata tuhuma. Kwa kuna mambo ambayo ni ya kwetu serikali, tuwasaidie mgodi na wananchi hawa kwa kweli. Kama unajua mgodi utaisha, wangetamani percentage yote ya fedha ambayo inapatikana trilioni 5 kwa kutumika kwenye uchumi wa nchi hii, tungependa pia na wananchi wa hapa wafanane hivyo hivyo kwa haki. Yule ambaye sio haki yake asipate haki, yule ambaye ni haki yake apate haki yake. Na milango ya viongozi iko wazi kwa viongozi wa vijiji, madiwani na wananchi. Yaani mtu akiwa na malalamiko hapa asikilizwe. Mtatusaidia sana kupunguza malalamiko. Inafikia mahali wanafikiri mbunge hawezi kuwasemea, kwa sababu mtu ana malalamiko muda mrefu na hajasikilizwa. Kwa hiyo ningeomba milango ifunguke kama ambavyo tumeona kwa wazi kwamba Barrick wamefanya kazi nzuri sana. Afisa mahusiano anakuja kila wakati, anaishi kwenye halmashauri anakuja, miradi ambayo ilikwama tulipendekeza kwa muda mrefu na viongozi wa vijiji wote hawakubaliana. Na tuseme kwamba kimsingi kulikuwa na kelele nyingi kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri na mkuu wa mkoa, tangu fedha CSR imeanza kutoka hapa Nyamongo, ilikuwa fedha inatumika kwenye vijiji 11 kwenye kata 5. Tukasema ili tupate nguvu ya pamoja kama halmashauri ya DC, ili wananchi na madiwani wa kwenye halmashauri ikija hoja ya mgodi waipokee vizuri na waone kama mgodi wa kwetu na serikali inaumiliki kwa asilimia 16. Tulikubaliana fedha hiyo extended. Hapo tunapozungumza ile fedha ambayo imetoka kwa tunashukuru sana, bilioni 5.6 Mheshimiwa Naibu Waziri, inaenda kwenye kata zote 26. Kwa hiyo anaweza akatembea hapa kama mbunge wa jimbo, sio mbunge wa Nyamongo peke yake. Naomba nia njema hiyo ambayo viongozi wameonyesha.
Na mgodi umeonyesha, na Wizara ya Madini, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya TAMISEMI, Wizara ya Fedha, tuimbe wimbo mmoja, tuongee lugha moja. Ikitokea shida tutatue pamoja, ikitokea furaha tushangilie pamoja. Baada ya kusema hayo, ninashukuru sana kwa nafasi, asanteni.
Mheshimiwa Mbunge na viongozi wote, naomba niwahakikishieni mambo yafuatayo. La kwanza, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kuweka mazingira mazuri ya kufanya kazi ili basi tuwe na win-win situation, serikali ipate pamoja na wawekezaji wapate. Lakini kilichotufurahisha zaidi katika kufanya hayo, tumeshaona zaidi ya asilimia 96 ya wafanyakazi wanatoka katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tungeendelea sasa kuona na wengine katika asilimia 96 basi wanaotoka katika maeneo haya ya mkoa wa Mara wengi wanapata kipaumbele. Lakini kingine ambacho ni muhimu zaidi, tuendelee kusaidia jamii yetu katika kuhakikisha hii miradi ya CSR inaleta tija kubwa. Fedha nyingi za CSR zimetolewa lakini haizileti tija sana. Ndio maana kumekuwa na maneno mengi sana. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie kuanzia leo, umezungumza hapa vizuri sana, wote kwa pamoja tutaimba mwimbo mmoja, serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, ofisi ya Mheshimiwa Mbunge, ofisi ya halmashauri na wizara husika pamoja na uwekezaji wetu BARRICK. Tutafanya kazi pamoja na tutatekeleza hii miradi kwa sababu sheria imeshaweka bayana tufanye nini na mwisho wa siku kazi ifanyikaje. Mimi naomba niwahakikishie ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi zote ambazo ziko chini ya mkuu wa mkoa katika mkoa wa Mara haitakuwa kikwazo cha kuchelewesha miradi ya CSR hata siku moja. Lakini pia naomba ni kuhakikishia Mheshimiwa Mbunge, tutaendelea kufungua milango na hiyo ndio adhima ya serikali ya awamu ya sita. Tukae kwa pamoja, tujadiliane kwenye changamoto, tutatue kwa pamoja. Mwisho wa siku tuijenge Mara yetu iliyo bora, tuijenge Tanzania yenye neema. Kwa hiyo kuanzia leo ofisi yangu iko wazi, ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri iko wazi. Changamoto zozote na ofisi za wenye viti wangu wa serikali za mitaa zote ziko wazi. Ukitokea shida, Mheshimiwa diwani, unamwambia mkuu wa wilaya, unamwambia mkuu wa mkoa, tunakaa tunatekeleza, tunataka kusonga mbele, hatutaki kurudi nyuma. Na mwisho kabisa, naomba niendelee tu. Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, tunataka kuona value for money. Miradi mingi ambayo tunaitekeleza ilete tija kwa wananchi. Hatutaki kuona fedha nyingi zimepelekwa alafu fedha nyingi zimepelekwa sehemu ambayo haina matokeo. Leo hii mmewahi kuona pale Mheshimiwa Mbunge Mwita ameona na amezungumza vizuri sana pale. Tumeona ule mradi mzuri ambao kila mmoja anaweza kuuona. Hata mimi sasa nikitoka Simiyu nikisema nawaleta vijana wangu hapa, hawezi kuja kuona madarasa. Madarasa haya yapo hata kwetu Simiyu tunayo. Hakuna tofauti hapa madarasa. Madarasa tunayo jamani. Tena zamani tunaona madarasa bora zaidi ya hapa, lakini hapana. Tunataka tuone miradi ambayo is very exceptional. One of the projects ni kama ule mradi wa vijana. That is a center for excellence. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tufanye kazi kwa pamoja, tuone tija ya miradi, lakini miradi yote ambayo ina tija kwa wananchi, BARRICK inafanya kazi. Lakini naomba niwakumbushe jambo moja la muhimu. Mgodi wote ukianza kazi leo, ndio plani ya kufunga mgodi inaanza. Duniani kote hivyo hivyo. Mgodi wote ukianza kazi leo, ndio plani ya kufunga mgodi siku hiyo inaanza. Kwa hiyo siku ya mwisho mgodi utasimama. Lakini sisi katika swala la kilimo, tukipenda miradi ya kuku, tukifanya miradi ya ufugaji samaki na miradi mingine ambayo inaenda kuimarisha nguvu ya vijana, ndio focus ya awamu ya sita. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, ofisi yangu ya mkuu wa mkoa wa Mara itakupa support 100%, itakupa support ofisi ya mkurugenzi kwenye changamoto. Tunakaa tunafanya vizuri, ili sisi wote ni watoto wote, tunafanya kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan.